Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Na hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba Harmonize pamoja na POSHQUEEN penzi lao linazidi kuwa la moto kweli kweli. Harmonize pamoja na POSHQUEEN penzi lao linazidi kuwa la moto, la moto, la moto kweli kweli. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba Harmonize ameweza kuletewa zawadi na POSHQUEEN. Naona hapa ni zawadi ya maua na ujumbe, unaona bwana, na kiujumbe ambacho Harmonize ameletewa na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Na hapa ni kwa sababu alikuwa yuko kwenye kushoot, so ile kuchoka na nini, so POSHQUEEN akaamua kumtumia kijizawadi kama kumliwaza, unaona bwana, kama kumliwaza. Alafu hapa Harmonize akaja tu akaandika Eva just made my day, akaweka emoji ya my love kama yote anamshukuru Eva wake kwamba bwana amefanya siku yake kuwa nzuri kweli kweli kwa kumletea hivyo vizawadi, unaona bwana, kutoka kwa huyu POSHQUEEN.
Nataka kumfanya nini huyu mtoto wa Mbeya? Wow.
Kuna noti.
Okay. Have fun at work with love. Eve. So ameoga huyu mtoto. Love you too, darling. I love you too, darling. Nataka kumfanya nini huyu mtoto wa Mbeya? Wow.
Kuna noti.
Okay. Have fun at work with love. Eve. So ameoga huyu mtoto. Love you too, darling. I love you too, darling.
Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba da, hawa nao jamani, naanza kuwachoka, mbona kama wanaanzaga kwa mbwembwe alafu mwisho wa siku inakuja kuishia shida. Huyu akaja akasema wewe inakuuma nini hani, fanya yako bwana. Huyu akaja akasema ukisikia Konde tu unaumia mbwa wewe. Huyu akaja akasema umechoka na nini, ndo kwanza hata mwezi wa kwanza bado. Kwa sababu kwamba roho ya korosho tu zinawasumbua, kwani kuna haja ya kumfollow. Yakaja akasema kwamba sim battery full charge, sio kama Kajala Masanja simu ilivimba. Kwamba bwana POSHQUEEN simu yake is like simu ambayo iko full charge, sio kama Kajala Masanja ilivimba. Yakaja akasema kwamba naomba ni unifollow huyu kaka, please jamani, maana nimechoka kila siku anatufanya tuonekane sisi ni mayatima wa mapenzi. Yakaja akasema kwamba anasemaje, wamekosa cha kufanya hawa nao. Anasema kwamba yani hata hawanogi, hawa ni maheta hawa nadhani. Yakaja akasema kwamba hawa nao jamani pyu. Yakaja akasema Konde kwisha habari yake. Konde kwisha habari yake. Yakaja akasema usilalamike tena kuhusu mtandao, karibu bando za uhakika. Okay, matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema dada kazuri kweli kweli aka. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini hii haijanoga kama ya Kajala, haina kiki. Anasema kwamba hainogi, Konde rudi bwana kwa Kajala. Kwa sababu kwamba hivi hampatagi ukimwi mademu kama mawigi, kubadilisha badilisha tu. Kwa sababu kwamba huyu naye mara mweupe mara mweusi. Yakaja akasema kwamba sasa si tushasema pesa lazima Zuma. Yakaja akasema kwamba lakini mashine si anapiga. Hata kama anatoa pesa lakini bado mashine anapiga. Kwa sababu kwamba kutembea na chupi si bora uvue kabisa. Yakaja akasema kwamba muhimu wazungu tu atue. Yakaja akasema wewe ulitaka afate Yakaja akasema haya mapenzi haya na muda. Kwa sababu kwamba sasa hivi watu wako busy na maokoto. Yakaja akasema kwamba anaweza kuambulia patupu, kila mmoja na bahati yake. Mwingine akaja akasema tamani kusema kitu ila mwanasheria wangu yupo Ivory Coast. Yakaja akasema pia kwamba da, hawa watu jamani kama masiala, lakini ndio hivyo.
Wanazidi kupendana na kupendezana kwelikweli kile itwayo leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada kaja kuchuma pesa, mtakuja kuniambia walai, tusubirini part 2 ya hili penzi. So huyu hapa anasema kwamba anavyoonekana POSHYQUEEN ni kama vile yupo kwa Harmonize kwa ajili ya kuchuma pesa. Mwenyewe by the way Shakili kwamba yeye bwana, popote ambapo zipo pesa ndipo ambapo hata yeye yupo. Yeye akaja akasema kwamba hizi video unazitoaga wapi? Kweli wewe ni mdako. Yeye akaja akasema kwamba kwa bwanangu ambaye ni fan page wake. Okay. Yeye akaja akasema kwamba mwanamke asiyefata pesa kwa mwanaume huenda ni mamako tu. Yeye akaja akasema tawile tawile tawile. Yeye akaja akasema yani huo mwaka kati ya Manara na Njomba Nchumali lazima mmoja aliye Kiingereza. Anasema kwamba cha mtu huliwa na mtu, kutu huliwa sijui na nini na chuma. Yakaja akasema kwamba wewe chukua renji haraka haraka uondoke. Wanasema hauna jipya POSHYQUEEN. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu Poshi ni ndugu wa Zailisa eh? Yakaja akasema hapa Harmonize anapita hadi kwenye vumbi, sio mlivyonielewa. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba atoke nao kweli kweli, ndio maana hawataki kuondoka. Yakaja akasema pia kwamba anaweza akaangulia kwamba anaweza akaambulia, lakini alikuwa anamaanisha hivyo, anaweza akaambulia. Sasa ameandika anaweza akaangulia, anaweza akaambulia patupu, kila mmoja na bahati yake, asimwangalie Kajala Masanja.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Of course